Muda huu ningependa kushare na nyinyi vitu vya kuzingatia unapokuwa unafanya detox. Kitu cha kwanza unatakiwa uzingatie mlo. Unaposema mlo bora, sio kula maugali tu, makande nini, hapana. Hakikisha unachanganya, yani unapata mlo ambao una vitamini, mlo ambao una ingredients zote za muhimu kwa afya ya binadamu. Kwa mfano protini, protini iwe ya kutosha, kwa sababu protini inakupelekea wewe kuwa na nguvu ya kutosha kuweza kufanya mambo yako vizuri, na unaweza kuwa na mwili ambao una nguvu, unaweza kusurvive hata kukaa na njaa muda mrefu. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kuzingatia, kunywa maji ya kutosha. Hakikisha maji yamekuwa ni sehemu ya chakula chako cha mara kwa mara au kinywaji chako cha mara kwa mara. Kitu cha tatu, epuka kunywa vinywaji vyenye kemikali, vinywaji vyenye sukari nyingi, kwa mfano pombe, waini hizi. Hakikisha unapunguza au unaacha kabisa kama unahitaji kufanya detox ambayo ni heavy detox, kwa sababu hivyo pia vinapelekea kunenepa, vinapelekea kemikali nyingi mwilini ambazo sasa itakuwa ni kama haufanyi detox kabisa.